أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله عليك يا مولاي يا رسول الله وعلى آلك المظلومين. صلى الله عليك يا مولاي يا أبا عبد الله يا قتيل كربلاء ويا مقطوع الرأس من القفا ويا مسلوب العمامة والردى، طبتم والله وطابت الأرض التي فيها دفنتم. يا ليتنا كنا معكم ونسير على هداكم فنفوز فوزا عظيما. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. سماحة الدكتور، السادة العلماء، wazee wangu, ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ruwiya عن الإمام الحسين صلوات الله وسلامه عليه
اللهم صل على محمد وآل محمد.
أنه قال: ألا ترون إلى الحق لا يعمل به وإلى الباطل لا يتناهى عنه. Tuko katika kauli mbiu ya tatu baada ya islah ambao ndio ilikuwa ya kwanza, na ya pili ilikuwa ni mithli la yubayi'u mithla, ambao ndio ilikuwa mada yetu ya jana. Leo tunataka kuingia kwenye shi'arul haq au mabda'ul haqi fi Karbala, msingi wa haki. Shiari hii ukipitia khutba zilizozungumziwa katika harakati za Ashura, sawa kutoka kwake mwenyewe kiongozi wa harakati hizi na hata kwa wafuasi wake, ilijitokeza kiasi kikubwa sana. Na kwa nini isijitokeze ikiwa msingi wa maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yote ni haki? Mwenyezi Mungu ameumba kwa haki, jina lake ni haki, Qur'ani ni haki, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni haq, inna arsalnaka bil haq. Mizani itakayokutumika siku ya Kiyama ni haq, wal waznu yawma idhinil haq. Kwa hivyo maumbile yote ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatembea katika msingi wa haki. Mbingu, ardhi, zilizomo katika mbingu na katika ardhi, zenye roho, zisokuwa na roho, kila kitu chatembea kwenye msingi wa haki. Na ndio Imam alikataa harakati zake za islah isipokuwa nazo zitembee juu ya msingi wa haki. Hakutosheka na akawataka kila atakayekumuunga yeye lazima amuunge kwa msingi wa haki. Faman qabilani biqabulil haq fallahu aula bil haq.
Lakini nafsi muhimu ambayo ndio mazungumzo yetu itakuwa yatembea inaozungumzia haki ni hii ambayo nataka tuisome, ndefu kidogo, na kuna ikhtilafu kidogo ya kihistoria kwamba khutba hii, kuna khutba alizungumza al-Imam, baadhi wasema alizungumza fi tariqihi ila al-Iraq bimakanin yud'a Dhu Husum au Dhu Hasm, katika safari alipokuwa ametoka Maka yuaelekea Iraq, alipita, zinaitwa katika vitabu vya kisa cha Karbala zinaitwa Manazilul Hussein alizozipitia. Kuna sehemu alipita inaitwa Dhi Hasm. Hapa alisimama akawahutubia ashabi zake. Sasa kwa mujibu wa riwaya hii itakuwa hutuba hii walengwa walokuwa wakielezewa ni ashabul imam, lakini baadhi ya ulamai wasema ima ilitolewa mara ya pili, inawezekana ikawa kuna tikrar kwamba khutba hii alizungumza akiwa ashafika Karbala, na alinukuu zaidi hapa ni Ibnu Asakir katika Muarrikhin na Al-Allama Al-Majlisi. Hawa wasema khatabaha fi Karbala ba'da an istadama bijaishi Umar ibn Saad, alikhutubu kule Karbala na wahutubiwa walengwa walikuwa ni jeshi la nani? La Umar ibn Saad. Riwaya ya kwanza yasema huku barabarani walengwa ni ashabi zake, na waloieleza riwaya hii ni At-Tabari katika tarikhi yake, vile vile As-Sayyid Ibn Tawus katika kitabu chake Al-Lahuf na wengineo. Lakini haijalishi alizungumza huku, alizungumza kule, alizungumza mara mbili, lakini alizungumza. Na ihtimali kwa maoni yangu yaweza kuwa sawa, yaweza kuwa makosa, lakini ukiitizama lahni wanakusudia ule mgongo wa maneno na lugha iliyotumika, utaiona iko karibu zaidi kuzungumza na ashabi zake kuliko kuzungumza na jeshi la Umar. Asemaje katika hii khutba? Akianza alisema amma ba'd innahu qad nazala bina min al-amri ma qad tarawun. Na hii ndio inakuonesha kwamba anazungumza na watu wake, hazungumzi na maadui. Anambia hakika, yani mambo yameiva, mambo yamekuwa kweli sasa. Na kidogo hapa ni wape khalfia. Unajua shida katika watu waliomfuata imam katika hizi harakati, si wote walikuwa wana malengo mamoya na yeye. Kuna watu waliona kwamba imam ana jeshi Kufa na atakwenda atachukua ushindi na atatawadhishwa, atakuwa khalifa, kwa hivyo watapata nafasi. Sasa kila ilipokuwa harakati zikitembea, ukweli ukidhihiri kwamba hapa si masala ya kuchukua ukhalifa, ni masala ya shahada, watu walikuwa wakipungua. So utaona innahu qad nazala bina min al-amri ma qad tarawun, hakika mambo yaliyotufika ni hivi mnavyoona, yani hali si nzuri. Wa inna dunya qad taghayyarat wa tanakkarat wa adbara ma'rufuha, dunia imebadilika, mambo yamebadilika, sivyo vile mlivyokuwa mkiona. Wema umepotea.
Falam yabqa minha illa subabatun kasubabati linai wa khasisi laishi kalmar'a alwabil, hakukubakia kitu katika dunia hii kizuri kama ila tu kama mabakio ya maji katika chombo ukishakunywa. Ile glasi ya maji unapoingiza maji ukinywa, ukimaliza lazima kuna bakia maji kidogo, hata kama ni matone fulani. Yale yanayobakia Kiarabu ni huitwa subaba. Subaba yani ni baqiyatu shay, ni kitu kilichobakia baada ya kutumika. Imam asema watu wema waliobakia katika dunia ni mfano wa maji yaliyobakia katika nini? Glasi ya maji baada ya ushakunywa, yani ni kidogo sana. Walam yabqa minha illa subaba kasubabati linai au sababa wa khasisi laish, na maisha duni kama mar'a. Mar'a ni sehemu wanaokwenda kulisha wanyama. Tunasema tunawapeleka malishoni. Wakati wa chaka kuna kuwaje? Unaweza kutembea katika jangwa ukahesabu kuna nyasi hapa moja, nyasi pale moja, yani kumekauka. Pia ni mfano wa kukuonesha kwamba yamebakia ni mambo kidogo sana. Kisha akasema ala tarauna ila alhaq, mukitaka dalili ya haya ninaowaambia kwamba watu wema wamebakia kidogo, ala tarauna ila alhaqi la yu'malu bih. Lau kungekuwa dunia iko sawa, ingekuwa haki yafanya nini? Yatendwa. Lakini kuwa haki haitendwi ni ishara ya wazi kwamba dunia haipo sawa. Ala tarauna ila alhaqi la yu'malu bih wa ila albatili la yutanaha an, na hamuoni batili haiepukwi. Yani watu wanatenda batili wanaepuka haki. Sasa dunia ikifika katika hali hii, watu wema wamebakia kidogo, haki haipo katika maisha, batili ndio imetawali katika maisha. Hapa ndipo wakati muhimu wa muumini wa kisawasawa anatamani kukutana na Mwenyezi Mungu. Yani hakuna maana ya kuishi katika dunia hii. Hii ni maana yake ni kama ile inni la ara almauta wal hayata ma'a dhalimina, ndio akasema liyarghaba almu'minu fi liqa'i llahi muhiqqa fa inni la ara almauta illa saada wal hayata ma'a dhalimina illa barma. Yani anatabiri kwamba tunaenda kwa kifo sasa. Yani option zote zimefanya nini? Zimefungwa. Khiari iliyobaki peke yake ni khiyarul maut. Kisha akarudi, akairudia tena hali, akasema inna nasa abidu dunya, watu wote wamekuwa wanaabudu ulimwengu, wametawaliwa na ulimwengu, wamekuwa watumwa wa ulimwengu. Inna nasa abidu dunya waddinu laiqun ala alsinatihim, na dini ni mrambo, yani ni kitu kidogo, kama vile umepika mchuzi ama kitu unataka kuonja kwamba sukari ipo ama hamna, ama chumvi ipo ama unaramba kidogo, sio? Sasa ile size ya kiwango unachoramba, ile ndiyo dini iliyobaki. Imam Hussein asema wadinu laiqun ala alsinatihi, yani iko hapa kwenye ncha ya ulimi wao. Na ukitaka kuwajua, fa idha muhisu bilbala, wakipata mitihani kidogo, qalla dayanun, kama mimi nimebaki na watu 70, tumetingishwa kidogo tu, wameona mauti, kila mmoja ameenda zake. Mwanzo walikuwa wengi, kisha tukishtuka tumbakia 70 na kitu. Qalla dayanun yahutunahu, wao wanaijia dini, madarrat maaishahum, Pale dini inawatengenezea maisha yao, watakuwa wote wana dini, yani mambo yakiwa mazuri, kama Imam Ali alayhi salam alivyosema, sema kuna watu walikuwa na mimi kuanzia mwanzo na wakawa tayari mpaka mapambano, lakini siku nilipopewa ukhalifa wao ndio wa kwanza walitoka kunipinga. Nafikiri mwaelewa nazungumza nini. Ndio akasema maneno yake maarufu kwenye Nahjul Balagha akiwaambia, laisa amri wa amrukum wahid. Shida kumbe lengo langu na lengo lenu halikuwa moja, ajenda yangu na ajenda yenu kumbe haikuwa, tulikuwa twafuatana twajihisi kwamba tuko pamoja, kumbe kila mtu anasafiri kwa ajenda. Laisa amri wa amrukum wahida innani uridukum lillah wa turidunani li anfusikum, mimi na waunga mkono, niko pamoja na nyinyi kwa ajili ya nani? Ya Allah. Lakini nyinyi mko na mimi kwa ajili ya nafsi. Ilipokuwa fulani hakupewa utawala wa Basra na fulani hakupewa utawala wa Masri, wakamgeuka. Ndio yeye akasema yahutunahu ma darrat ma'aishahum fa idha muhisu bilbala qallat dayanu. Kwa hivyo kauli mbiu yetu ya leo tunaitoa kwenye hotuba hii ambayo yafupishwa na neno ala tarauna ila alhaqi la yu'malu bihi. Katika hii khutba kuna kitu cha kimsingi sana, ni mafunzo kwa viongozi wa jamii katika kila nyanja, sawa wakiwa ni viongozi wa kidini, hata viongozi wa kisiasa, au uongozi aina yoyote ambao umekuweka wewe katika nafasi ya kuongoza jamii. Kuna mafunzo muhimu sana, na haya ni mafunzo ambayo Imam Hussein alikuwa akiwaelimisha watu waliofuatana na yeye kwenda kwenye harakati hizi. Kwa lugha ya kisasa kuna kitu kinaitwa wa'yul waqi' au fahmul waqi', kabla hatujaanza kitu chochote. Na hii siku hizi katika strategic plan zinazungumzwa vitu kama hizi. Wanakwambia ukitaka kupanga plani, sio ni ujijue uliopo kwanza, kisha na uendapo, sio unaweka vitono viwili, nuktatul intilaq wal ghaya. Ghaya ndio ile inaitwa vision, sio nataka kufika hapa, lakini huondoki tu ukasema mi nataka kufika hapa. Upo wapi? Ukiweza kuidentify upo wapi, ndipo utaweza kujua pana masafa marefu kiasi gani ya pale unapotaka kwenda. Waweza kuwa uko kwenye stage 1, uko kwenye stage 2, uko kwenye stage 3, 4, 5. Sasa kuanalyze tahlilul waqi', ukafahamu jamii yako, walengwa wa ile plani, si lazima jamii kwa maana pana, walengwa wa ile plani wakoje, wako sehemu gani, wana nguvu zipi, wana udhaifu upi, opportunities ziliyoko ni zipi, threats ni gani, ndio unatengeneza hapo nini plani yako. Sasa Imam awaelimisha, angalia, wako kwenye harakati wenda kufa, huku awaelimisha, awatengeneza mabongo ili ajue anatembea na watu wanafahamu kwa kiwango fulani anapofahamu yeye. Na hii ni muhimu sana. Matatizo mengi yanatokea katika taasisi zetu, katika harakati zetu, wakati wanapokuwa wafuasi hawajamuelewa kiongozi anawapeleka wapi. Na ndio nafikiri leo mimi si nyanja zangu hizi, vijana wamesoma hawa katika masala ya strategic plan, Wanasema tunaanza chini ama tunaanza juu? Sio? Inaanza juu kwa leadership, inateremshwa. Wanasema la, uzuri ianzishwe kule chini, washirikishwe wahusika wote katika kutengeneza ile khitwa. Ile itawafanya wao watembee pamoja na uongozi kuelewa wapi tunapotaka kwenda. Si ndivyo jamanini? Nikikosea mtanifundisha hapa, si mahala pangu. Sasa Imam anajaribu kuwafahamisha watu wake tahlilul waqi ukoje. Ndio awaambia ayu hanna au amma ba'd inna dunya qad taghayyara. Msifikiri leo tunaenda kupigana vita vya Badri, msifikiri leo tunaenda kupigana vita vya Uhud, msifikiri hii ni Fathul Andalus ama ni Fathu Faris ama ni Fathu kadha. Leo tuko kwenye hali tofauti ya kimazingira na ayafungua mazingira yakoje. Inna dunya qad taghayyar, dunia haibadiliki. Hii ni kinaya, jua lile lile, siku ni zile zile, ulimwengu ni ule ule, wanaobadilika ni nani? Yani anataka kuambia watu tunaoamiliana nao leo, mazingira ya kijamii tunaotaka kwenda nayo katika hii harakati yako tofauti, sio kama yale. Kivipi? Ndio akawaambia inna dunya qad taghayyarat, sio watanakkarat wa adbara maarufa falam yabqa minha illa subabatun. Kwa hivyo kuna nukatu dhaaf, numbers hakuna. Watu tulioko ni nini? Ni kidogo sana. Kwa hivyo khiyarat za kwenda kwenye mapinduzi ya kisiasa, za kwenda kwenye kuchukua ukhalifa, hizi ni khiyarat finyo sana. Yani uwezekano, possibility ya kutekelezeka hizi ni mdogo sana. Khiyari yenye uwazi zaidi ni khiyaru shahada. Tunaweza tukaleta mabadiliko, lakini kuna ndia nyingi. Nikitaka kuzungumza tena kwa lugha za ki-management, ru'ya yetu ni kuleta islah, lakini hali halisi ni hii. Hatuwezi kuleta islah kwa njia nyingine. Njia pekee ni sisi kujitoa muhanga, tukafa mashahidi, tukaleta mlipuko, ikawa ndio chanzo cha kuletwa mageuzi. Ndio baada ya tahlili akamwambia inni la ara illa saada. Na hapa pana hasr katika balagha, yani hakuna option nyingine. Ametumia nafi na istithna. Wajua unasema Zaidi hakuja msikitini leo, yani fulani hakuja msikitini, haimaanishi hakuna aliyekuja. Lakini unaposema ma jaa illa Zaidu, hakuna aliyekuja msikitini isipokuwa ni nani? Ni maana ni yeye pekee, hakuna nyingine. Sasa aliposema la aral mauta illa saad, hakuna njia ya kufika kwenye saada peke yake isipokuwa ni nini? Kwa hivyo ipo khiari nyingine. Kwa hivyo mashruu ni mashruu shahada. Inni la ara almauta illa, na yoyote atakayekwenda kwenye khiari ya kuishi ataingia katika kupoteza wakati wake. Afunga pia upande wa pili, anena wal hayata ma, katika mazingira haya nilowaonesha, yani alhayatu fi hadhihi albia, katika environment hii, illa barama, yani malala, ni uchofu na kupoteza wakati. Nafikiri mwamuelewa sasa hivi. Kisha ndo akarudi akamwambia msukumo wa kufa, kwa sababu katika Uislamu hujitokezi tu ukafa shahidi. Kuishi kuna sababu zake na kujitoa muhanga, wa ila unaweza kujitoa muhanga ikawa ni ilqa'u nafsi fi tahluka. Mwenyezi Mungu anatuambia wala tulqu bi anfusikum. Lazima ikiadia wakati wa kujitoa muhanga kufa shahidi, iwe matokeo yake yanastahiki na ile damu inaomwagwa.
Na vipi yatastahiki? Ndipo akaja akawaambia kwamba saada tutaifikia kwa mauti, hatuwezi kuifikia kwa njia za nini? Za hai. Saadatu dunya na saadatul akhirah. Hii kwa ufupi ndio kauli mbiu, na alizungumza kule kwenye barua yake pia ipo niliyoisoma juzi katika innama kharajtu, akiwaambia watu atakaye kunifuata mimi msingi wa faman qabilani biqabulil. Vipi? Narudi pale pale. Leo kuna vitu vinaitwa hawafiz Kiarabu au muhafizat. Haitoshi kumuonesha mtu lengo na kwamba njooni tukijipanga hivi tutakuwa na achievement hizi na tutafikia malengo haya. Hiyo ni moja katika msukumo, lakini ni lazima uwapatie watu ule unaita kumotivate, sio muhafizat. Muhafiza alowapa moja ndio hii, ala tarauna ila alhaqi la yu'malu bih. Mathalan, bila ya kufananisha, mumeona juzi mambo yaliyotokea Kenya, bila ya kutizama kwamba ilikuwa ni haraka imepelekwa kisawa, imepelekwa kimakosa, lakini ilikuwa ni kilio cha Wakenya wengi. Ni nini kilichowafanya vijana wakaopata msukumo wa kujitolea muhanga vile wakatoka mabarabarani mpaka kukabiliana na risasi? Moja ni kukosekana kitu kinachoitwa al-adalatul ijtimaiya, uadilifu wa kijamii. Gap ya wakubwa wanamuona wewe mtu ameingia bunge analipwa sijui milioni 2, sijui gari, sijui akienda mitingi sijui pesa ngapi, akikaa kadhaa, wanatoka na social media. Na siku hizi mpaka viongozi wa kisiasa wamebebwa na hii wave ya nini, ya social media. Wako kwenye mahoteli makubwa makubwa, 5 star, wanajipiga mapicha, wanakula makuku, wanakula. Sasa huku chini watu hakuna kazi, hakuna maisha, hakuna chochote. Sasa ikaja ikazuka ile ala tarauna ila alhaqi la yu'malu bih, hakuna uadilifu, hakuna ugawaji wa resources inavyotakikana. Ndio Imam Hussein ajaribu kuambia, tizameni hali ya kimazingira muone hakuna haki inayotendeka. Ala tarauna ila alhaqi, na ndo akaileta kwa lugha ya suala kuwapa msukumo wajibu wao wenyewe. Ala tarauna ila alhaqi la yu'malu bih. Hii ndio shiari yetu. Lakini suala la kimsingi, haki ni nini na batili ni nini? Na je, upo uwezekano wa kuijua haki na batili? Upo uwezekano? Na kama jawabu naam, upo uwezekano wa kuijua haki na batil, ni njia zipi na mizani gani kama Muislamu na kama mwana Karbala unataka utumie katika kujua haki na nini na batil? Tuko katika ulimwengu, na ndio kawaida ya ulimwengu, si leo. Kila mtu anadai haki ako nayo yeye, na mwenzake uko kwenye nini? Uko kwenye batil. Hata yule anayetaka kuleta ufisadi leo katika dunia, yale nilozungumza juzi, kuiba hizi kauli mbiu, Firauni alijidai yeye ndo muslih na Nabii Musa ndiye nani? Ndiyo mufsid. Wanafiki walijidai kwamba wao ndio muslihun. Wanafiki walijidai kwamba wao ndio wenye akili, wanaowapinga wao ndio wapumbavu. Wakanena tufuate wanaofanya sufaha. Mwenyezi Mungu akamwambia ala innahum humus sufaha.
Sasa shida kubwa iliyoko leo katika ulimwengu ni kuiona na kuitambua haki ni ipi. Na mwaweza kuona haya mambo ya kawaida, lakini mambo yaliwachanganya watu wengi haya. Imam Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi, ambaye alikuwa ni ramzi ya haki kwa nasi ya hadithi, si moja si mbili si tatu, Aliyun ma'al haqi wal haqu ma'a Ali yaduru ma'ahu haithu ma dar. Lakini kuna watu walichanganyikiwa, na kuna baadhi ya nusus katika Nahjil Balagha za mijadala yeye na baadhi ya watu wakishuku kwamba haki iko wapi, hawajui haki iko wapi. Na ndio mpaka yale maneno akiwaambia mmoja akiitwa Harith ibn Haut, huyu alikuja kwa Amir al-Mu'minin akamwambia maneno haya, atarani adhunnu ashab al-jamali kanu ala dhalala, hivi wewe wataka kunifanya mimi niamini kwamba watu wa jeshi la ngamia walikuwa wako katika upotevu, wako makosa? Faqala, angalia jawabu ya Amirul Mu'minin jamani, wallahi ahlul bait ya Allah, ha, maneno mazito sana. Faqala ya Harith innaka nadharta tahtaka wa lam tanzur fawqaka fahirta. Ya Harith innaka nadharta tahtaka wa lam tanzur fawqaka fahirta, yani wewe umetizama chini yako hukutizama juu yako, ndio ukachanganyikiwa. Yani upeo wako wa maono ni finyo. Sisi Waswahili sijui kama nyinyi mnao mfano huu, tunasema fulani haoni mbele ya miguu yake. Si yuko iko hii mithali? Unasema fulani, yani mtu ambao upeo wake ni nini? Ni finyo. Unasema ima unasema haoni mbele ya pua yake au haoni mbele ya nini? Yani pale anapoinua guu akikanyaga mwisho yaona pale. Ndio maana tahtaka. Innaka nadharta walam tanzur fahirta, ndio ukachanganyikiwa. Wai, maarifa, vipimo vya kupima haki huko nazo. Aendelea amwambia innaka lam ta'rifil haqqa fata'rifa man atah wa lam ta'rifil batila fata'rifa man atah. Au kwa ile lugha nyingine, a'rifil haqqa ta'rif ahla. Wewe watumia kipimo cha watu kujua haki, na yataka utumie haki kuwajua watu. Mbona kuna watu enda hivi, akiulizwa jambo fulani vipi, asema fulani anafanya, kina fulani wasemaje? Ikiwa kina fulani wasema, basi hiyo nini? Ni haki. Ikiwa kina fulani hawasemi, hadha khata. La yuqasu alhaqu birrijal wa innama yuqasu arrijalu bilhaq. Watu haki haipimwi kwa watu, bali watu wanapimwa kwa nini? Yani ni nani anayetakikana awe mizan na ni nani atakikana awe ni mwenye kupimwa? Ni nani? Kawaida kwenye kupima tuna mizani, sio? Tuna na chenye kupimwa, kama ni sukari, ni mchele, ni nini. Sasa ukitaka kupima, mizani ni ala, ndio silaha, ndio chombo cha kufanya nini? Kupimia. Utachukua mchele utie kwenye nini? Mizani, ndio ujue mchele ni kilo ngapi, sio? Ama utachukua mizani utie ndani ya mchele. Sasa haki ndiyo kipimo ama ndiyo inayopimwa? Ha? Narudia, haki ndiyo chombo cha kupimia ama ndiyo inayopimwa yoyo? Walwaznu yauma idhinil Hakunena walwaznu yauma idhin fulan. Ha? Haki ndiyo mizani. Watu wanatiwa kwenye nini? Kwenye haki. Unapowafanya watu ndio kipimo, haki inaingizwa kwa watu kupimwa, ushakosa mwelekeo. Kwa hiyo la yuqasu alhaqu birrijal wa innama yuqasu arrijalu bilhaq. Sasa ndio hapa panapokuwa na matatizo ya kuja kuzuka masuala haya. Ni kipimo gani tunatumia kuijua hii ni haki? Kwanza tuanze hapo. Hii ni mada ndefu na sitaki kuingia kwa sababu nyingine itanipeleka kwenye mambo ya filosofi ya ndani sana, tutapata shida hapa. Lakini leo nataka tu muone ulimwengu unavyokwenda, na kwa wale ambao waweza kusoma kidogo, sijui kama iko kwa Kiingereza, kuna kitabu kimeandikwa na Al-Allama Al-Bahadili, fikiri Ahmad jina lake, Ahmad Al-Bahadili. Kitabu chenyewe kinaitwa Muhadharatun fil Aqidati Al-Islamiyya, Muhadharatun fil Aqidati Al-Islamiyya. Ana chapter mwanzo mwanzo azungumzia milakul haqi wal batil au milaku sidqi wal kadhib, ni chombo gani kinachotumika kujulia ukweli na nini na urongo. Akaja akataja madhahabi yanayotawali umagharibi leo ya kifalsafa kwa lugha ya Kiarabu, sijui Kiingereza, wanaitwa alfalsafa alburjumatiya. Hawa wanasema kipimo ni maslaha. Kipimo ni nini? Ni maslaha. Jambo lolote ambalo, au wanaitwa naf'iyin, jambo lolote ambalo mimi nafaidika nalo, hilo ni nini? Ni sawa. Na jambo lolote ambalo mimi sifaidiki ama linanidhuru, hilo ni nini? Na siasa za ulimwengu zote na alakati za kimataifa na nini zote zimejengwa kwenye msingi huu. Ndio mtu utasikia wanakuambia siasa ni nini? Ni interest. Sio hivi? Politics ni nini? About interest. Kwa hivyo leo mfano Erdogan ametupeleka kutoka 2011 mpaka leo, Basharul Assad ni adui, lazima afanye nini? Aondoshwe. Leo anatoka kwenye zombo za habari anamwalika Bashar al-Assad, karibu uje utembee Turkia. Hao watu waliokufa katikati, nani atachukua masuhulia? Kwa sababu leo interest za Turki ni lazima yeye akurubiane na nani? Na Bashar al-Assad. Si haki yasemaje? Na ndio wale waliokuja kumlaumu Imam Ali mpaka mwenyewe akatoka kwenye Nahjul Balagha, wakanena ni mtu mshupavu, ni mtu shujaa, lakini la ilma lahu bisiyasa. Iko hii yakamfikia mwenyewe Imam Ali, lakini shida yake hajui siasa. Alikuwa aweza kucompromise, alikuwa aweza wale waliotoka kumpinga akamuita, wewe nitakupa wizara, wewe nitakupa kadhaa, angemaliza lile fujo. Kama kwetu mara ufanywa handshake, sio? Angemalizana. Wallahi asema nimekulia kwenye siasa tangu mdogo mpaka leo, wala hakuna mtu anaweza kunifunza mimi siasa. Shida yangu mimi na Muawiya ni takwa, lakini michezo yote anaocheza mimi naijua mara 10 yake. Lakini yeye kadi yakdhibu, atawaambia watu urongo, atamuita mtu, atamwahidi kisha atamruka, kama vita vyake na Amr ibn al-As alipomwahidi niunge nitakupatia utawala wa wapi? Wa Masri. Kisha kukatokea ugomvi, alipotaka kumruka Amr ibn al-As akamtolea kasida ndefu, ha? Muawiyatul hali la tajhali, akamwanza hivyo, wa an subulil haqi la ta'dili nasita ihtiyali yawmal jandali, akamuhisabia mimi ndio ndoa Nilokupatia hapa nafasi mpaka mwisho, wa'allamtuhum kashfa auratihim, nikawafundisha kufungua uchi wao wakati wakishindwa. Nafikiri mwakijua Kiswahili cha kufungua uchi. Kisha mwisho akanena fa aina thara wa aina thuraya wa aina Muawiya min Ali, ko wapi nyota na mtanga? Ndio gap baina ya Ali na Muawiya. Kwa hivyo alikuwa ajua yote, lakini interest. Lugha hii ndio lugha aliyoizungumza Umar ibn ukhayiru nafsi baina ithnatayn. Kuna interest huku kwa Yazid za mulku rai, na huku kuna naru jahannam, sio? Wa fi qatli al-Husayn narun allati dunaha hijab wa mulku rai qurratu aini. Sasa tuweni na hadhari sana. Na minal asaf, wakati nilipokuja maulidini hapa kwa maulidi aliyoandoa Bilal, nilizungumza hii khutba. Leo imekuwa mpaka mahusiano yetu na dini tunajenga mahusiano kinini? Ki-interest. Hatari. Na si kwa nia mbaya, saa nyingine kwa kuiga. Na hawa jamaa wanatuletea vitu hizi NGOs. Mcharti tujue taasisi za kidini za khairia si NGOs. Kwa sababu filosofi ya NGO ni tofauti na falsafa ya nini? Ya taasisi za kidini. Unaweza kumsikia mtu bana, kuna majlis leo, ile ya kina fulani, mimi nimebenefit nini kule kwao? Majlis ya Imam Hussein, majlis ya kina fulani. Na unauliza wewe umebenefit nini? Hatari ni muhimu sana, ziko katika Uislamu. Wa anfiqu mimma razaqnakum wa taawanu ala albirri wattaqwa, watu kupanga mikakati ya kusaidiana, kuempower watoto wetu, kuempower, lakini isiwe ndio agenda mpaka yapatikane mambo haya sisi ndio tutakuwa kwenye dini. This is wrong. Tusibadilishe misikiti ikawa ni NGOs. Msikiti ni mahala pa Allah subhanahu wa ta'ala, ni baitullah. Mimi naenda msikitini kufaidika na akhira yangu, kujilelea nafsi yangu. Na moja katika malengo ya kimsikiti, nikisha kuswali swala ile inifunze kusaidia wenzangu. Waamilu, angalia, alladhina amanu, suratul Asr. Kwanza ujenge imani yako, pili waamilu, usali unini, tatu watawasau bilhaqi watawasau, ndio kuna kuja taawun, kusaidiana bila shaka. Lakini sitaki niingie sana madai, na hizi ni ibada zinataka zifanyiwe hata warsha kadha, kwa sababu mimi maoni yangu mafupi na khibra yangu naona kuna matatizo makubwa yaja kwenye jamii zetu, na lazima tuyawahi mapema na tuyachonge vizuri, tusiwapinge wala tusiyapinge, tusitoke kupinga suala la watu kusaidiana, kuempower, lakini tu separate masala ya alaka yangu na dini yangu na madhahabi yangu na maimamu wangu na akhira yangu haina mahusiano na huduma. Tumeelewana? Haina mahusiano na huduma ninazo zipata. Na masala ya huduma ni masala ya ibada aina mbali. Turudi kwenye mada hii. Filosofi ya maslaha ndio filosofi inaotawali ulimwengu, na ndio imetufikisha hapa ilipotufikisha. Kwa sababu ukijiuliza Waislamu wote ulimwenguni wako wapi na inayoendelea Gaza, ukikaa ukiwasikiliza wakubwa wa serikali, kama leo unasikia statement yatoka Masri kuhusu Rafah, ile boda ya Rafah. Mmoja asema Masri, manake watu walikuwa wametoka kuilaumu Masri imechukua hatua gani. Yule mmoja asema hakuna mtu ataipangia Masri maslaha yake. Sikia hiyo lugha.
Kwa hivyo Masri ina maslaha yake tofauti na maslaha ya nini? Ya Gaza. Na kila mtu anakwenda na interest zake. Ndio imetufikisha hapa, na ndio iliofikisha Imam Hussein akasema lam yabqa minhu illa subabatun kasubabatil ma, na ndio akasema wadinu la'iqun ma darrat alaihim, yani wako kwenye dini wakati dini inatupa interest. Siku tukipoteza maslaha yetu kwenye dini, qalla qalla dayanu, hatari. Kwa hivyo msingi wa haki hauwezi kuwa ni maslaha. Wengine wakaja na fikra ya Einstein, nafikiri mumemsoma katika mwana filosofi mkubwa huyu, anasema ni nisbia. Nisbia inamaanisha nini? Poleni kidogo nimeingia katika zitu deep, lakini ndio mtakuja kuzielewa tunavyopekeshwa ulimwenguni leo, tupekeshwa kwa misingi hii. Katika vitu kuna vitu zina thubutu ile vile zilivyo, havibadiliki bila shaka. Kuna na vitu vinabadilika kwa mabadiliko fulani. Nitakupa mfano mrefu na mfupi. Unaposema fulani ni mrefu na fulani ni mfupi, ni mrefu kwa nani na ni mfupi kwa nani? Anaweza kuwa ni mrefu kwako, lakini kwangu ni mfupi. Ndio maana nadharia ya Einstein alonena nisbiyatul akhlaq. Haya maadili, ukweli, sijui ushujaa, yote ni kulingana na wewe, si kulingana na mimi. Wewe kwako ikiwa waona ni hivyo, ni hivyo. Mimi kama naona sivyo, sivyo. Sijui mmenielewa mpaka hapo. Kwa hivyo masala ya kusema hunu ni uadilifu. Mfano leo ukipata watu wawili wagombana, wako kotini, kila mmoja humuita mwenzake dhalimu, na yeye ndiye nani? Ndiye mwadilifu. Kwa sababu kila mtu aiangalia ile kadhia kwa angoli yake. Yeye aona yeye ni mwadilifu kwa pembe ile, yule ni dhalimu, na yule anaona huyu ni dhalimu, yeye ndio mwadilifu. Sasa hawa wanataka kusema haki pia iko hivyo, lakini si kweli. Haki ina asas na ni maudhui marefu wallahi. Lau utamleta Imam Ali alayhi salam alivyokuja kuipambanua haki katika Nahjul Balagha na introduction aloanza nayo, ameanza na maumbile. Auliza suala hili, mimi nafupisha maneno ya Imam Ali. Imam Ali auliza suala hili, nyinyi munaoamini Mungu na ambao hamuamini Mungu, nyinyi munaoamini mifumo ya Kiislamu na nyinyi munaoamini mifumo ya Kimagharibi, nauliza, mwakubali hunu ulimwengu unatembea katika nidhamu ambayo haibadiliki kwa mujibu wa sayansi? Mnakubali? Sema naam. Watafiti wote wasema kwamba ulimwengu tukiusoma, sawa wanaoamini Mungu na wasioamini Mungu, kuna kanuni, kuna na nidhamu zinahukumu ulimwengu. Kanuni hizi ni thabita, ghairu mutaghayyira, kama kanuni ya mwenendo wa jua. Na dalili, hawangetoa kalenda ya miaka 20 inayokuja kama ilikuwa kanuni hizi zabadilika. Leo si waweza kutaka kujua Krismasi 2050 itakuwa lini? Huwezi kujua? Ha? Waweza kujua ama huwezi jamani? Nazungumza deti za jua, sizungumzi za mwandamo wa mwezi ambao unaweza kuonekana ama hauonekani. Hii kalenda ya miladi inaweza kukupa tarehe za miaka 100 inayokuja.
Tarehe zile wamezitoa kwenye mwenendo wa jua na kanuni zinazohukumu mwenendo wa jua na ambazo wanaamini hazibadiliki. Lau walikuwa wanaamini zimebadilika, haingekuwa vile vile baada ya miaka 50. Mwanielewa sasa vizuri sana. Hilo ni jua tu. Kanuni zote zinazohukumu elimu hizi za sayansi, biology, chemistry, physics na mambo ya kimatibabu, wote, hata yule daktari anapoketi kukutibu, hata yule engineer anapoketi kukuchorea mchoro, hata yule architect na yoyo, wote wanatembea ni chuma namba ngapi utatumia na zile pila zitakuwaje. Wote wale wanatembea kwenye kanuni za gravity na ardhi ikoje, ni ya majabali si ya majabali. Wakakupa nyumba ambayo inataka kuishi miaka 100, wakitarajia kanuni zile zitaendelea. Hapa ndio utakuja kumfahamu Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alipoanza kutaka kuieleza haki katika Nahjul Balagha, alianza kueleza. Kama hujafahamu maneno utasema sasa mbona ameanza alladhi khalaqa samawati wal ardha wa nini sijui leila wan nahara, akaja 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 mpaka akaja akafika kwenye haki. Yani anataka kukwambia haki ni kanuni ipo kama vile ziliopo kanuni nyingine zinazohukumu huno ulimwengu, na kanuni hii ni thabit, haibadiliki, kama ilivyomhukumu Yazid kabla ya miaka 1300 na itamhukumu na atakayekuja baada ya miaka 1000 na haitabadilika. Haki itabaki ni haki na batili itabaki ni batili. Watu watabadilika. Ndio hii inna dunya qad taghayyarat wa tanakkarat. Wewe unapobadilika ukaondoka kwenye position ambayo ni ya sawa ya kuiona haki, ukenda ukasimama katika position nyingine, lazima utapata tashwishi katika kioo chako cha akili katika kujua haki ni ipi na batili ni ipi. Na kuna mambo mingi wakati hauniruhusu. Ni mambo gani yanaomshawishi? Moja ni hawa. Hawa ya nafsi. Vita vikubwa ni akili na hawa. Na akili ikishinda hutukua mamlaka, hawa ikishinda hutukua mamlaka ya akili, ikakupa mifumo, ikakwambia hii ya akili, na kumbe haitoki kwenye akili, yatoka kwenye hawa. Yule mmoja alipomshika binti wakati washamaliza kumuua Imam Hussein, amemshika binti mdogo, anamvua nini? Pete. Sema kijua kiswa hiki? Yualia. Yualia kisawa sawa. Yule binti amwambia, kama wewe wajua haya unayoyafanya si sawa, unawalia, mbona wafanya? Asema kuna competition, kila mtu amesema arudi na ghanima. Mnaelewa jamani, ni vizuri sana. Kule tulipotoka kuja huku ni kama tumewekeana ile biri, yani kwamba kila mtu anatakana arudi, ni fakhri kule majumbani, familia zetu, kwamba na mimi nimerudi na ringi ya pete kama ghanima, lakini najua wewe ninayekufanyia mambo haya hufai kufanyia. Maona hawa inavyokuwa na hatari. Kwa Imam Ali akasema katika baadhi ya hadithi, inna akhwafa ma akhafu alaikum khislatan, katika mambo naowaogopea sana mambo mawili, ittiba'ul hawa wa tulul amal, kufuata hawa ya nafsi na kuwa na matumaini ya kuishi marefu, kwamba siku zipo tutatubia, bado mapema, ndio tulul amal. Lakini angalia akisema fa amma ittiba'ul hawa fayasuddu anil haqq. Hapa amma ittiba'ul hawa fayasuddu anil, inakukingiliza, inakuwekea pazia usiione haki. Kwa hivyo hakikisha kioo chako cha akili kimebaki safi kuiona haki kupitia mujahadatu nafsi anil hawa. Na moja katika sababu ni adamul wa'i, na hili ndio tatizo la Khawarij. Imam Ali mwisho aliwakataza watu kuwapiga Khawarij, akanena la tuqatilul khawarij min ba'di falaysa man talaba alhaqqa fa akhta'ahu kaman talaba albatila fa asaba. Hawa wakitoka hawa nia yao watafuta haki, lakini wamekosa direction. Mama asema Khawarij nia yao watafuta nini? Haki, lakini wamekosa nini? Direction ya kwenda kwenye haki. Ndio akanena falaysa man talaba alhaqa fa akhta'ahu kaman talaba albatila fa asaba. Kina Muawiya wakitoka wanatoka lengo lao ni batil. Yani alikuwa akianalyze hizi grupu mbili. Hawa kutoka mwanzo wanajua hii ni tulionayo ni batil. Hawa maskini wamechanganyikiwa hapo katikati kwa sababu ya qillatul maarifa wal wa'i. Mada ni ndefu, lakini napenda kumaliza kwa kile kiswa maarufu. Tufunge, jana niliwaweka sana na kuna programu nyingine hapa. Wakati Imam Hussein anatembea, na wanasema katika watoto wake mmoja ni Aliyul Akbar. Allahumma salli. Wasema alikuwa akipenda sana kuwa karibu sana na babake. Kila wakati yuko karibu. Hata wewe utaweza kuwa na watoto wanne watano, lakini utapata kuna mtoto mmoja saa zote ukikaa mahala yeye atakuja kukaa karibu na wewe. Wako mara Aliyul Akbar akamsikia baba yake yastarjia. Yastarji yani anasema inna lillah wa inna ilayhi rajiun. Akashtuka Ali al-Akbar, akamuuliza baba yake, kuna nini? Kwa nini wasema inna lillahi wa inna ilayhi rajiun? Akamwambia, katika kutembea nimetukuliwa na ghafwa. Ghafwa ni stage fulani ya usingizi, lakini haukupokonyi hisia zako zote. Unaweza kuwa wewe umekaa mahala, hata hapo unasikiliza darasa na unaendelea kusikia, lakini ukaanza kupata kama ghafwa. Sema nimechukuliwa kama na ghafwa, mara nimesikia naia. Naia ni mtoaji habari ya kifo kimashairi, akisema watu wanatembea, sababu ule msafara wanatembea, watu wanatembea, walmanaya tasiru khalfahum, na mauti yanatembea nyuma yao. Ndipo niliposhtuka usingizini nikajua tu kwamba sisi twaenda kufa. Ikamtoka Imam Hussein ile inna lillah wa inna ilayhi rajiun. Sikiliza sasa, sikiliza watu walivyotengenezwa wahi na maarifa. Akamwambia baba, awalasna ala haq? Sahih. Huyu ndio yule alikuwa akinena kana ashbahu nasi bi rasulillahi khalqan wa khuluqan, sio wa mantiqa. Siku alipokuwa ateremka uwandani, Imam Hussein alimkhutubu Mwenyezi Mungu akamwambia, Allahumma fashhad faqad nazala ilayhim ashbahu nasi bi rasulillahi khalqan wa khuluqan wa mantiqa wa kunna idha ishtaqna ila rasulillah nadharna ilayhi. Tulikuwa tukimtamani mtumi kumuona sura zake, tulikuwa tukimtizama nani? Huyu ndo amwambia babake, ya abata awalasna ala haq. Mabdaul haq, hiyo kauli mbiu inavyofanya kazi. Amwambia bala ya bunay, bila shaka, bila ya shaka sisi tuko katika haq. Amwambia idhan la nubali awaqa'na am waqa'a almautu alaina, itakavyokuwa, ima tuyafuate mauti sisi wenyewe ama mauti yatufuate Sisi la nubali ma dumna ala haq. Na hivyo hivyo utakuja kuwapata wengi kabisa katika ashabu za Imam Hussein walipokuwa washathibitisha awalasna ala alhaq, wakaja wakasema falnuqtal walnuhraq walnuqta, hakuna kitu chaweza kutusimamisha, haki peke yake ndio inabaki mbele yetu. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin walhamdulillahi rabbil alamin.